Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye katuwezesha tena, wapenzi watazamaji, kuweza kuonana tena katika kipindi kingine ambacho ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinavyozungumzia hukumu mbalimbali zilizokuja katika kitabu chetu cha Tafsir al-Ushr al-Akhir. Tukiwa tulisimama katika kuizungumzia Qur'ani, nini maana ya Qur'ani. Leo Mwenyezi Mungu akipenda tunaingia katika hukumu ya 16. Nayo ni swali linauliza, je, na hal nastaghni bil Qur'ani an sunna, an sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam? Je, tunaweza tukatosheka na Qur'ani peke yake tusihitaji sunna au vipi? Kabla hatujajibu hili swali, kwanza tuweke wazi kidogo kuhusiana na neno sunna. Watu wengi wamekuwa wakielewa sunna, yani uelewa ambao ni uelewa ambao sio sahihi, yani uelewa uliobezi sehemu moja, lakini wakashindwa kuelewa kwamba sunna inatafsiriwa kulingana na wanachuoni tofauti tofauti kulingana na takhasusati zao. Yani mfano wanachuoni wa fiqhi katika masuala ya ibada wanatafsiri sunna kwa maana gani? Wanachuoni wa hadithi ambao wametakhasus na fani za hadithi na mustalah wa hadith wanatafsiri sunna katika masala gani? Lakini ukirudi tena katika wanachuoni ambao wametakhasus na masaili ya qawaid na ahkamu shar'iyya, unakuta kwamba wanatafsiri sunna katika mtizamo gani? Lakini mwisho wa siku ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yote na yale aliyoyafanya, kuanzia kauli, kuanzia vitendo na takriri zake, zinakupa taswira tofauti na ile ambayo watu wanayoijua na taswira ambayo imewafanya watu wengi waweze kuwa wamepotea katika kufahamu neno sunna. Ndugu zangu katika imani, sunna maana yake ni njia katika lugha ya Kiarabu. Sunna maana yake ni njia. Sunna maana yake ni mfumo. Sunna maana yake ni kama vile role model au kiigizo ambacho mtu anaweza akakitumia kumfikisha mahala ambapo anapotaka. Tukija katika upande wa sunna, kwa wanachuoni wa hadithi wanasema ni kile kilichothibiti kwa Mtume miongoni mwa kauli au vitendo, sawa, miongoni mwa kauli au vitendo au takririn. Takriri maana yake ni kitendo kufanyika wakati Mtume yupo na anaona, alafu asikikataze. Ile ni sunna, kama vile ilivyothibiti kuliwa mburukenge katika meza ya Mtume. Wale kenge ambao ni wa rangi ya njano wanapatikana katika majangwa ambayo hakuna mapori, tofauti na hawa kenge wa kwetu Afrika kwa mara sehemu nyingi wanakuwa na madoa madoa. Wale wanaitwa ni kenge, lakini kuna wengine ambao wanaitwa dhab. Aliliwa yule mburukenge wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye Mtume hakula, lakini hakukataza watu wasi. Hii inaitwa takrir. Kwa ndugu zangu katika imani, yote yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa maneno yote aliyosema, vitendo vyote alivyovifanya, takriri zote alizokiri watu wakifanya akiwa yupo na anaona anasikataze, hizi zote zinaitwa sunna. Lakini wanachuoni wakaja kutafsiri hii sunna, humu ndani yake kuna sunna ya wajib, kuna sunna ambayo ni haram, kuna sunna ambayo ni mustahab, na kuna sunna ambayo ni makruhu, na kuna sunna ambayo ni mubah. Sasa wewe ukitafsiri sunna bimaana ya mustahab, unakuwa umeacha haram, unakuwa umeacha wajib, unakuwa umeacha makruh, na unakuwa umeacha ni mubah. Wewe umetafsiri mustahabu kwamba ukifanya unapata thawabu na ukiacha upati dhambi, lakini bado kuna maana nyingine ya sunna ambayo ni haramu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaharamisha jambo. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoharamisha jambo Mtume, halafu wewe ukalifanya lile liloharamishwa, maana yake ni sawa na kumwasi Mwenyezi Mungu 100 kwa 100. Sasa ukiangalia mambo kama haya ni lazima Muislamu ayajue, kwa sababu mfano mtu ambaye anaivaa suruali iliyopita kongo mbili za miguu, anavaa nguo ambayo ni isbali, tabani hii kwa wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba kila mwenye kuvaa nguo inayoburuzika anaingia motoni. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi. Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki mambo ya kipuuzi, bali kila anachokisema ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe hii hadithi mathalan unaitafsiri vipi? Unaipeleka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukifanya jambo hili unaingia motoni. Mathalan jambo lingine Mtume amesema jiepusheni na madhambi 7 yenye kuangamiza. Mathalan haya maneno anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukichukua kwa maana ya mustahab, haya yenye kuangamiza yanaangamizaje na wakati ni sunna? Ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta kwamba wale waliotafsiri sunna wakaelimisha watu walipaswa waambie kwamba sunna ina ngazi, ina maratibu. Kuna martaba ya sunna inafikia kwenye martaba ya haramu, kwamba watu wasifanye jambo wakome kulifanya, na kuna martaba ambayo ni wajibu, huna khiari ya kutaka kufanya au kuto kufanya. Amri ikija ni wajibu, na hilo Mwenyezi Mungu amelitaja ndani ya Qur'ani pale aliposema kwamba ma kana limuminin wala mu'mina idha qadha Allahu ona wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyar. Haikuwa kwa muumini mwanaume au muumini mwanamke Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake wanapohukumu katika jambo, eti huyo muumini akawa na khiari kwamba nikitaka nafanya au nisipotaka sifanyi. Jambo hilo hamna kwa muumini. Kwa hiyo bado unakuta kwamba sunna ina maratib. Kuna martaba ya haram, kuna martaba ya wajib, ya wajib kwamba ni lazima ufanye, alafu kuna martaba ya mustahab, alafu kuna martaba ya makruh, alafu kuna martaba ya mubah. Na yote haya ndugu zangu katika imani yana misingi, lazima tusome, tuhakikisha haya mambo tunayajua, na watu tuwape dini iliyotakasika isiyokuwa na matatizo. Kuna watu leo ukiwaambia wewe lazima uwe mtu wa sunna, mtu anakuambia kwani ni lazima kuwa mtu wa sunna? Tabani ni lazima kuwa mtu wa sunna, kwa sababu unapokuwa wewe sio mtu wa sunna, maanake wewe ni mtu wa nini? Wewe ni mtu wa bid'a, na bid'a ni upotovu ambao unampelekea mtu kuingia motoni. Kwa hiyo mtu wa sunna manake ishi kama alivyoishi mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuanzia kulala, kuamka, kula, kunywa, kuvaa, kutembea, sijui kuoa, kuchumbia, kufanya kila kitu iwe kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mtume yeye ni kiigizo chema kwetu sisi. Kwa hiyo kama hujamchukua mtume akawa ndio kioo chako katika unayofanya duniani, bado umepotea. Na ndio maana watu wanaofanya maulidi haya, ihtifalati bimawalid, maulidi za nini, sijui maulidi za vitu gani, hawakuwahi kupata dalili hata dhaifu ambayo inawaunga mkono kwamba mtume na yeye alifanya kama hivyo. Hakuna, abadan, hamna. Wale wanaofanya hitima hawakuwahi kuona dalili au hadithi hata dhaifu kwamba mtume alipofiliwa na maswahaba au na wake zake alisoma hitima, hamna. Wanaosoma matalakini hawakuwahi kuona sehemu yoyote ambayo mtume alifanya talakini makaburini, ili tuchukue dini kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, billahi alaikum, dini yetu hatutaweza kuichukua kwa mtu mwingine tofauti na mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumfuate. Hata litakuwa zuri vipi, haliwezi kuwa bora kwa muda ambao mtume yeye hakulifundisha, na mtume katuachia kila kitu kakifundisha. Kwa hiyo nimezungumza haya maneno kama utangulizi wa hili swali ambalo linalosema, je, tuache maneno ya mtume, sunna za mtume, tufuate Qur'ani peke yake au tufuate vyote viwili? Angalieni majibu yake. Majibu ya swali hili yako katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, hatuwezi kuacha kufanyia kazi sunna za mtume, hatuwezi kuacha kufanyia kazi mafundisho ya mtume, hatuwezi kuacha kutekeleza na kufuata hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam abadan. Ni wajibu Qur'ani na sunna viende pamoja. Narudia tena, ni wajibu. Huwezi kuelewa Qur'ani, ni lazima ili kuifanyia Qur'ani ni lazima uwe na sunna, uwe na maneno ya mtume, uwe na maisha ya mtume pembeni, ili uweze kuielewa Qur'ani. Hilo ni jawabu namba moja. Jawabu namba mbili, tunasema ni wajibu kuifanyia kazi sunna kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, lianna Allaha amara bil akhdhi bis sunna, Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuamrisha tuichukue sunna, tuifanyie kazi sunna, tuikumbatie sunna, tuishikane, tushikamane na sunna, tusiache. Mpenzi mtazamaji, angalia maisha yako. Unaishi vipi? Uko katika sunna kweli? Sijekuwa sunna iko mashariki na uko magharibi. Ikiwa ni hivyo, juu umepotea, rudi haraka kabla hujakufa. Lakini ukifa katika hali hiyo, ujue wewe ni katika watu wenye hasara, waliyadhu billah. Maana tuambizane ukweli, maana vitu vingine masuala ya kufichana haya sio ya ulimwengu huu. Tuambizane ukweli. Na hili ndio jambo, huu ukweli ndio ambao umekosekana kwa mashekhe. Hawana ikhlas katika kufikisha, hasa wale ambao waliowadanganya watu katika vitu, wanaona aibu kuambia kwamba vile vitu vilikuwa uongo. Usione aibu, waambie, kwa sababu ukiwaeleza umetekeleza amana ambayo ni mzigo uliokuwa nao kwenye kichwa chako. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tushikamane na sunna pale aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo mtume amekuleteeni yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni epukaneni nayo, yaacheni. Billahi alaikum, wale wanaosema sunna kwamba ukiifanya unapata thawabu na ukiacha hupati dhambi, hii aya mwaitafsiri vipi? Hii aya imekuja amri, wama atakum rasul fakhudhuhu, hii ni amri, wal amru yaktadhi lwujub, amri maana yake ni wajib, tuyashike na tuambatane nayo yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo mmewakatazeni yaacheni. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha sunna, tutang'ang'ana nayo kwa kadiri ya hali zetu, tutajitahidi tushikamane nayo, hata kama watu watabeza kufuga ndevu, watu wanaona ni uchafu, kupunguza nguo watu wanaona sijui nini, kufanyaje sijui, yani nafikia watu mpaka mtu anaogopa eti kutekeleza dini yake eti kwa sababu ya mtu ambaye anamwangalia tu. Hawa hawakusaidii kitu, hawa ni watu tu wanaishi, watakufa kama utakavyokufa wewe. Kila mmoja atazikwa kwenye kaburi lake. Kwa hiyo angalia nafsi yako ndugu yangu katika imani. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tushikamane na sunna. Sababu ya pili, lianna sunna jaat mufassiratun lilquran, kwa sababu sunna ndio iliyokuja kuitafsiri Qurani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika fahamuni, sawa, hakika mimi nimepewa Qurani na mfano wake. Mfano wake manake ni sunna. Kwa hiyo huwezi kuijua Qurani mpaka uweze kujua tafsiri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, zimekuja nususi nyingi ambazo ndani ya Qurani zilikuwa zina utata kwa masahaba hawakuzielewa, lakini Mtume alayhi salatu wasalam akaja akaziweka wazi. Mfano katika swala la kujua mpambazuko wa asubuhi na alfajiri, ili mtu ambaye amefunga aweze kula daku, katika ile aya fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Mfano aya hii ilivyokuja maswahaba hawakuelewa. Kuna watu walichukua uzi mweusi na uzi mweupe wakawa wanaangalia usiku. Mtume akamwambia maana hiyo sio hivyo, maana yake ni mpambazuko wa asubuhi kwa kuchomoza alfajiri. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisema mimi sitaki mwenendo wa Mtume, sitaki sunna, hiyo aya unaielewaje? Na sio hilo tu, kumekuja nususi nyingi ambazo masahaba ziliwapa tabu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akaja akazifafanua. Na sababu nyingine ya tatu, liannahu, ni kwa sababu la taarifu tafasila din illa biha, huwezi kujua ufafanuzi wa dini isipokuwa kwa kuifahamu sunna. Hii wallahi ndugu zangu katika imani, yani kabisa huwezi kujua dini yako mpaka ujue sunna. Ngoja tutoe mifano hapa. Angalia ibada ya swala, amri zilizokuja ndani ya swala zimekuja ni mujmal, zimekuja waqimu salata wa atu zaka. Swali linakuja, utaswali vipi? Unaswali vipi? Ukisema kwamba sunna ni ile ambayo ukiifanya unapata thawabu na ukiacha upate dhambi, mbona unaswali alfajiri rakaa mbili? Nani aliyekufundisha alfajiri rakaa mbili? Ni Mtume alayhi salatu wasalam. Je, kukufundisha kwako wewe swala uswali rakaa mbili alfajiri ni ukipenda unaswali mbili na usipopenda hupati dhambi? Ile ni amri na ni wajibu kwamba lazima ufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ndio aliyekuja kutufundisha swala fulani ina rakaa kadhaa, swala fulani ina rakaa kadhaa, swala fulani inaswaliwa wakati fulani, saa fulani, swala fulani inaswaliwa hivyo.
Vile vile katika zaka, viwango vya zaka wewe ungevijua wapi? Qur'ani imekuja kueleza watu kwamba toeni zaka, lakini haijaeleza kwamba tunatoa kiasi gani. Mathalan, mtu ambaye anamiliki wanyama anatoa kiasi gani na ni idadi ya wanyama wangapi ili wafikie, kwa sababu ili wafikie kiwango cha kutolewa zaka. Haya, wale ambao ni wakulima wamevuna mashamba, mazao yao huko mashambani, ni kilo ngapi za yale mavuno zinatakiwa zifikie ili waweze kutoa zaka. Wale wafanyabiashara wakusanye mali kiasi gani ili zifikie kiwango ili watoe zaka. Yani sio kila mali unatoa zaka, sio kila mavuno unatoa zaka, sio kila wanyama au wafugaji unatoa zaka, abadan. Kila kitu kimewekwa kikawekewa taratibu zake kisheria. Na zaka, ndugu zangu katika imani, ni watoe wasiwasi, haimwathiri yoyote ambaye amewajibikiwa kutoa zaka. Kuanzia tajiri ambaye mali zake zimefikia kiwango hawezi kufilisika kwa sababu ya zaka. Vile vile mkulima hawezi kufilisika kwa sababu ya kutoa zaka. Vile vile mtu ambaye anafuga ng'ombe, ngamia, kondoo hawezi kufilisika eti kwa sababu ya kutoa zaka, abadan hawezi. Lakini je, taratibu hizi tunazipata wapi? Tunazipata katika sunna. Kwa hiyo ukiipiga teke sunna, ujue umeingia katika balaa, kwa sababu dini yako huwezi kuijua mpaka uijue sunna. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, nadhani tumefahamu kwa ufupi. Hii ni kwa ufupi, lakini wanachuoni wametunga vitabu vikubwa kuelezea umuhimu na ufafanuzi kuhusiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio sunna. Yani sunna maana yake ni njia, ni manhaj, ni sabil, na ndio mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, lazima aukopi kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndugu zangu katika imani, kuna jambo lingine hapa, ma maana al-imanu birrusul, ni ipi maana ya kuwaamini mitume? Yani ili mimi niwe nimemwamini mtume, natakiwa niwe katika hali gani? Niwe nimefanya nini? Ni zipi njia ambazo zitanifanya kwamba niwe kweli nimeamini mitume? Kuna baadhi ya watu ambao wao wanadhani kwamba wamewaamini mitume, lakini katika haya tunayoyazungumza hawamo kabisa. Kwa hiyo tunayasema haya ili angalau iwe ni sehemu ya darsa na mafunzo kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje na haya tunayozungumza, arudi haraka, atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashikamane na dini ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo ili mtu awe ameamini mitume wote walioteremshwa na Mwenyezi Mungu wakatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia kwa Adam alayhi salam mpaka mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad alayhi afdalus salatu wa atamu taslim. Jambo la kwanza, kuamini mitume huwa tasdiqul jazim bi anna Allah ta'ala ba'atha fi kulli ummatin rasul. Kwanza kabisa ni kuamini kwa mkato, bila kuwa na shaka, bila kuwa na wasiwasi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliyetuma mitume. Yani hakuna mtume aliyejituma mwenyewe, mitume wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hiki kipengele, ndugu zangu katika imani, unakuta mitume wote ambao hawakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, hawa ni mitume wa uongo, wakiwemo kuanzia kwa wakina Musailimatul Kadhab, wakaja na mpaka hawa ambao tunao hapa, wasikia mtu kabisa aitwa nabii fulani, wote hawa waongo. Sharti la mtume kwanza ni lazima ateuliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia taratibu za Jibrilu alayhi salam. Jibrilu aje aainishe, ampe ujumbe kwamba wewe ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sio utume wa vichochoroni tu wa kununua utume soko mjinga huko, mi nabii, mi nabii. Nabii gani? Wewe sio nabii, bali wewe ni nabii wa uongo ambaye unasimamia kumhudumia Ibilisi. Huwezi kuwa nabii. Lazima kwanza, lazima kwamba huyo nabii au mtume awe ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe jiangalie, umetumwa na Mungu? Bila shaka itakuwa jibu ni la. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, pia uamini amaluhum, uamini kwamba mitume wa Mungu kazi yao da'watun ila Allah, ni kulingania kunako njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahdahu, peke yake. Walkufru bima yu'badu min dunillah, na kupinga na kukufuru na kukataa vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba wadhifa na kazi za mitume sio kufanya biashara, bali ni kulingania kunako dini ya Mwenyezi Mungu, Kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaita watu na kuwafundisha dini ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na baada ya kuwaita, yule mtume mwenyewe sasa apinge, akatae, akanushe vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sote ni mashahidi ndugu zangu katika imani, mitume wengi walitumwa katika mazingira mabovu, mazingira mabaya, ili waje kubadilisha umma. Tangu kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, mwaona amezaliwa baba yake akiwa ndio kiongozi wa kuabudu masanamu. Alivyojitahidi kufikisha ujumbe akafanyiwa matatizo mpaka ikafikia kiasi kwamba wanamchoma moto, bali Mwenyezi Mungu akamnusuru kipenzi chake Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Vile vile wakati wa Nabii Nuh, vile vile mitume wote mpaka wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa akikuta watu wakiwa katika giza na kuabudu masanamu. Na kisha ndugu zangu katika imani, wa anna jami'ahum sadiqun, na uamini kwamba mitume wote ni wa kweli, musaddaquna, na wanasadikishwa kwamba ni wa kweli. Kisha sema rashiduna ni waongofu, alkiram pia ni watukufu, albarara wametakasika, atqiyaun, na ujue kwamba mitume hao ni wacha Mungu, umanaun hudatun, ni waaminifu na wameongoka. Hii ni sifa za mitume. Kisha annahum balaghu risalatihim, ni kwamba uamini kwamba mitume walifikisha ujumbe inavyotakiwa kama walivyoelimishwa na kufundishwa na kuelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndugu zangu katika imani, annahum afdalul khalqi, ujue kwamba wao ndio viumbe bora katika enzi zao na katika zama zao, wakati ambao wao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni mitume, basi wewe Muislamu ujue kwamba wale mitume ndio watu bora. Wa annahum la yushrikuna billah, na ujue kwamba wale mitume hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mundhu alwilada hatta almauti, tangu wanazaliwa mpaka wanakufa hawakuwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewahifadhi na hayo mambo, kwa sababu mambo hayo mtume akiyafanya yanapingana na yale ambayo anayofundisha. Ni sawa na shekhe awe mzinifu, au shekhe awe ni mshirikina, au shekhe awe ni mpiga ramli, au shekhe awe mchawi. Watu wakijua na ule ushekhe wake, vyote vitakuwa tena hamna. Aslan huwezi kuwa shekhe ukawa mganga wa kienyeji ambaye ni mganga wa matunguli. Huwezi kuwa shekhe ukawa ni mpiga ramli. Huwezi kuwa shekhe ukawa sijui hata uvae vilemba vya aje. Na nitumie kipindi hiki ndugu zangu katika imani kuwanasihi Waislamu wasikubali michezo ya baadhi ya viongozi wa dini wanaovaa vazi la dini alafu wakafanya kinyume cha dini inavyotaka. Usikubali kabisa. Ndugu yangu katika imani, nachukua fursa hii kukutahadharisha. Kiongozi yoyote aliyevaa vazi la shekhe akawa anafanya vitu tofauti na vile ambavyo ushehe unavyotakiwa, usikubali kabisa. Huyo sio shekhe, huyo anaenda kuwapoteza. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu mkikubali, yeye ndio atakayekuwa kiongozi wa ibada zenu. Wakati huo huo, hiyo ibada yake yenyewe ina mashaka, ibada yake ina matatizo. Mkipoteza swala, mmepoteza kitu chenye thamani kuliko vyote duniani. Leo hii misikiti mingi ambayo inayoswaliwa, wanaoswalisha wengi ni mashehe waganga wa kienyeji. Mnawaita wenyewe maamuma kwamba ni wataalamu. Mganga wa kienyeji akiswali swala zake zinaharibika. Kwanza mwenyewe sio Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ushirikina. Anachinja kinyume cha Mwenyezi Mungu, anazika, anafanya mazindiko, anatengeneza mahirizi, sijui anachinja bighairi, subhanallah. Anakuja huyo huyo Allahu akbar, anawaswalisha, na nyewe huko nyuma mnaswali nyuma yake, swala zenu na zake zote hovyo. Mnaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo lingine, kwa lipi alilokuwa nalo huyu shehe mganga wa kienyeji ambalo nyinyi hamwezi mkamweleza? Kwa lipi? Kwa hiyo ukiangalia mitume na hizi sifa tulizozitaja, wale warithi wa mitume ambao ni ulamaa wanatakiwa wawe hivyo. Asiwe shekhe ni mtu wa toto jizinifu kabisa. Asiwe shekhe ni kahaba. Maanake makahaba watu wanatamka kwa wanawake, kwa wengine ni watu wazima, wanaume na pia ni makahaba. Shekhe subhanallah ameoza na nuka kabisa wallahi katika mambo hayo.
Kila kashfa za uzinifu yeye yumo. Nyie maamuma mnapelekwaje kichwa kichwa? Kwa sababu nyie ndio ambao mnaomfanya awe imamu, kwa sababu mnaswali nyuma yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii kuwanasihi isije siku ya Kiyama mkakuta madaftari yenu yako empty, hayana lolote, hamna chochote. Mtakuja kulia machozi ya damu, alafu wakati huo mnaswekwa nyote motoni. Alafu mchangia motoni mnaanza kusema huyu ndio aliyetupoteza bwana, huyu ndio aliyekuwa imamu bwana huyu. Wakati huo nyote mko motoni kule. Kwa hiyo hala hala, ndugu zangu katika imani, jitahidini mjitoe katika hilo balaa. Jamii nyingi imeharibikiwa kwa sababu ya kutokuwa na viongozi ambao ni wacha Mungu. Mkatae jamani. Haya maneno ninayozungumza mtakuja kuyakumbuka siku mkiwa kwenye makaburi yenu. Ndugu zangu katika imani, swali nambari 18, ma anwa'u shafaa yaum alqiyama, ni zipi aina za maombezi siku ya Kiyama? Taban tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwafufua watu wote siku ya Kiyama, watu watakaa katika uwanja wa mahshar kwa muda wa miaka 50,000. Hakuna kuhesabiwa, hamna chochote, mtu hajui anafanyiwa nini. Lakini katika kila kisimamo kwa watu watakuwa kwa aina tofauti tofauti. Kuna ambao watakaokuwa tayari katika adhabu, kuna watakaomezwa na majasho hawaonekani, kuna watakaofikiwa majasho yao shingoni, wengine viunoni, wengine miguuni, kulingana na matendo yako duniani. Lakini hapo hesabu bado. Kwa hiyo watu watakaa mpaka watachoka, wataanza kutafuta nani atakayewaombea. Sasa uombezi ule kwa ajili ya kuhesabiwa unaitwa shafaatul udhma. Shafaatu ish? Shafaatul udhma. Kwa hiyo uombezi wa kwanza ni uombezi mkubwa ambao utakuwa ni baada ya kusimama wanadamu majini katika uwanja wa mahshar bila kuhesabiwa kwa muda wa miaka 50,000. Na atakayetakafal kuwaombea na kuomba shafaa kwamba Mwenyezi Mungu wahesabie waja wako atakuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ni uombezi wa kwanza. Uombezi wa pili ni shafaatun fi istiftahi bil janna, ni uombezi kwa wale ambao watakaokuwa wamebahatika, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwao kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ile itakuwa imefungwa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya uombezi kumuomba Mwenyezi Mungu wale watu wa peponi wafunguliwe milango ya pepo waingie. Hiyo ni shafaa ya pili. Shafaa ya tatu inaitwa ni shafaatu fi aqwamin qad umira bihim ila an-nar, ni uombezi kwa watu ambao tayari watakuwa wamehukumiwa kuingia motoni. Kwa hiyo Mtume atawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba badala ya kuingizwa motoni waingizwe katika pepo, yani hata kama itakuwa ni pepo ya chini, lakini Mwenyezi Mungu awasamehe wasiingie peponi. Huo ni uombezi wa tatu. Na kuna uombezi wa nne. Uombezi wa nne ni uombezi kwa wale ambao tayari wameingia katika moto, min uswati almuwahhidin, katika wale watu waliofanya maasi ambao watu hao hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume atawaombea waweze kutolewa katika moto wa Jahannam. Uombezi wa tano ni shafaatun fi raf'i darajati aqwam min ahli aljanna. Mtume atawaombea, ni uombezi wa wale walioingia peponi, Mwenyezi Mungu anyanyue daraja zao ziwe za juu. Na uombezi wa sita, shafaatun fi aqwamin an yadkhulu aljanna bighairi hisabin, ni uombezi ambao utakuwa ni kwa watu ambao watakaoingia peponi bila kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa uombezi huo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uombezi wa saba, shafaatun fi takhfifi adhabi ba'd al-kuffar, ni uombezi wa mtume kwa baadhi ya makafiri watakaoingia motoni, Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu, na hasa ami yake Abu Talib ambaye aliyemtetea mtume na makafiri wasimuue, wasimuudhi. Mwenyezi Mungu mtume atamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu yake ambayo atakuwa akiadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam. Jambo la mwisho kabisa ni ikhraju aqwami minan nar, ni jambo ambalo atalisimamia Mwenyezi Mungu peke yake la kuwatoa kundi la watu wasiokuwa na hesabu, wasiohesabika ndani ya moto wa Jahannam, Kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti la hawa watakaotolewa ni moja tu, ni kwamba walifanya maasi duniani, wakamuudhi Mwenyezi Mungu, wakafanya matendo mabaya, lakini maasi yote walioyafanya hawakuwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu hata siku moja. Hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatoa bila shafaa, kwa huruma yake, kwa rehema yake. Allah Allah, ndugu yangu katika imani, wallahi alazim, nakuomba kwa ajili ya Allah, Sheikh, yamekushinda yote, achana na ushirikina, jiepushe na shirki, acha shirki kabisa. Inawezekana ukawa katika hawa ambao ni wa namba 8 tuliowataja wa mwisho, ukapata ofa hiyo ya Mwenyezi Mungu kuwatoa watu wasiokuwa na hesabu katika moto wa Jahannam na kuingizwa peponi kwa muda ambao waliishi duniani wakifanya madhambi, lakini hawakumshirikisha na Mwenyezi Mungu na chochote. Epukana na hayo ndugu zangu katika imani. Shirki ya aina yoyote achana nayo. Tukifika hapa ndugu zangu katika imani, nadhani tumejifunza mengi. Nikualike tena katika kipindi kinachokuja, ikiwa ni mwendelezo wa kitabu hiki chenye faida kubwa ambacho ni Tafsir al-Ushr al-Akhir. Mpaka tutakapokutana tena wakati mwingine, tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.